Habari hii ni Dar24 Magazeti. Asubuhi ya leo upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea vichwa vya habari vilivyopewa uzito katika magazeti ya leo. Na leo ni Juni 12, 2018. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa kipaumbele siku ya leo zinasema: Ndugai aagiza uchunguzi sakata la mzazi, ni yule aliyejifungulia kituo cha polisi, aipa kamati ya bunge kazi ya kusaka ukweli. Nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Stika za TRA kwenye pombe feki zaibua mazito, nao ni habari katika ukurasa wa 3. Huku katika ukurasa wa 5 kuna habari inayosema Jamii Forum yasitisha utoaji huduma, wasema hawajui watakuwa nje huduma hadi lini. Kupata habari hizo kiundani zaidi, pata nakala yako ya Mwananchi. Na upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zilizopewa uzito zinasema serikali kuwasaidia wenye wake wawili, nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Usiri wateja wa Ponza mtandao wa Jamii Forum, nao ni habari katika ukurasa wa 3. Ukawa wa mvaa msajili, nao ni habari katika ukurasa wa 2. Hatima ufisadi wa BOT mezani, nao ni habari katika ukurasa wa 26. Soko kuu Kariakoo linavyokufa taratibu, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Na upande wa gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, habari zilizopewa uzito zinasema uchunguzi mkubwa mali za vigogo wote, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Bunge kumhoji mwanamke aliyejifungulia kituo cha polisi, nao ni habari katika ukurasa wa 2. Rais Trump Kim Jong ana kwa ana, na hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 19. Lakini pia upande wa michezo habari inasema kocha Simba azungumza, asema Gor Mahia imetupa changamoto, nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 24. Msajili akana kumpa ruzuku Lipumba arusha mpira hazina, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima, habari zilizopewa kipaumbele zinasema Mbowe wenzake wa kwa Kigingi. Mahakama ya Goma kutupa baadhi ya mashtaka, nao ni habari katika ukurasa wa 6. NMB yatoa gawio bilioni 10.1 kwa serikali, nayo ni habari katika ukurasa wa 6. Samia naye azungumza, asema umaskini chanzo cha wanaume kukosa haki Afrika, nayo ni habari katika ukurasa wa 6. JPM amteua mwenyekiti Baraza la Taifa la Ushauri wa Ardhi, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Upande wa gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, habari zilizopewa uzito zinasema viongozi wa serikali 946 kuhakikiwa mali zao. Waziri wa Magufuli akalia kutikavu. Kaimu RPC naye afuata nyayo zake. Mume waliyejifungulia polisi avuta pumzi. Nao ni habari katika ukurasa wa 4. Dude la IPTL taabani, TANESCO yazua malipo ya bilioni 270, wafanyakazi walia njaa. Nao ni habari katika ukurasa wa 5. Mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwepo nami Nuru Mbilinyi. Basi endelea kuwa nasi kupitia Dar24.com. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili kupata ujumbe kwa kila habari inayoruka kutoka Dar24 Media. Lakini pia usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram ili uweze kupata update za taarifa zote zinazojiri leo Tanzania na nje ya Tanzania. Na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.